Kwanza kabisa ni shukrani zetu za dhati na pongezi nyingi sana kwa serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa jinsi ambavyo kwa hakika ametekeleza kwa vitendo miradi yote mikubwa ya kimkakati na akaenda mbali zaidi kuweka miradi mingine mipya kwake mwenyewe. Sisi Tabora tumepata bahati kubwa kama ulivyosema, katika barabara, katika reli yetu hii ya kati, vipande vitatu: Makutopora Tabora, na Tabora Isaka, na sasa hivi Tabora Kigoma, ambavyo vyote vinaigusa Tabora kwa kiasi kikubwa, na fedha nyingi sana zinakuja Tabora, zaidi ya trilioni 10 zinashuka hapa Tabora. Sisi Tabora kwa kweli tunashukuru, wengi wanakumbuka ule uwekaji wa jiwe la msingi wa Makutopora Tabora ulifanyika hapa Tabora, na hata hii ya reli yetu ya Tabora Isaka, kwa hakika wengi walitegemea ingefanyika hapa Tabora, kwa sababu kwanza ni kipande kikubwa sana cha reli kitakuwa katika ardhi ya Tabora, lakini kwa sababu ya mahusiano mema na wenyewe Isaka itawahusu zaidi pia, reli hii itawekwa jiwe la msingi Shinyanga. Kwa hivyo wana Tabora wa maeneo ya Tabora Manispaa, Uyui, Nzega, ambapo kipande kile cha Tabora Isaka kitapita, basi watashiriki kwa kiasi kubwa sana. Mimi niwahakikishie sisi Tabora tutaenda kuungana na wenzetu wa Shinyanga ili kuweza kufanikisha shughuli hii kubwa ambayo inakuja kuikomboa mikoa yetu hii ya ukanda wa Ziwa, kwa maana ya kuimarisha miundombinu, lakini vile vile kuwa na bandari kavu ya kuhakikisha tunatoa huduma ya vifaa na uwekaji wa bidhaa mbalimbali kuweza kuwa karibu na nchi jirani za Kongo na maeneo mengine ya Rwanda, Burundi na kadhalika. Kwa hivyo wana Tabora tutashirikiana pamoja, tutakuwa na mabasi na tutawataarifu wananchi ili waweze kuungana na mgeni rasmi siku hiyo ambayo atakuwa Mheshimiwa Makamu wa Rais Dr. Philip Mpango, ambaye na yeye ni mwana ukanda wa Magharibi, kwa ajili ya kushughulikia na kuweza kufanikisha shughuli hii ya utiwaji wa jiwe la msingi, lakini pia kuwaonyesha Watanzania kwamba kwa kweli mama akisema jambo analifanya. Uzuri hapa Tabora kwa kweli, kamati yetu ya ulinzi na usalama ya mkoa inashirikiana kwa kiasi kikubwa sana na taasisi zote na wananchi kwa ujumla. Sisi tuna kamati zile za ulinzi za wilaya, lakini mpaka katika ngazi za kata, ulinzi shirikishi wa askari wetu wa jeshi la akiba, na maeneo tumeyabainisha ambayo ni maeneo ya kimkakati kwa maana ya usalama, na hayo tuna mikakati mahususi ya kuweza kuyalinda na kupata taarifa mbalimbali kutoka kwa wananchi, na tumekuwa tukipata ushirikiano mkubwa sana, na sio tu kwa zile rasilimali na infrastructure na zile na majengo, lakini hata kama kuna shughuli na vifaa mbalimbali vinavyotumika katika ujenzi vimekuwa salama, na pale palipokuwa na dosari dosari na udokozi tumepata taarifa na tumeweza kudhibiti